Karibu tena. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka sasa anasema hayuko tayari kumuunga mkono tena kinara wa ODM Raila Odinga kuwania urais iwapo atakuwa na nia hiyo. Katika mahojiano ya kipekee na runinga ya Citizen, Kalonzo ametangaza kuwa atakuwa katika kinyang'anyiro cha kumrithi Rais Uhuru Kenyatta mwaka wa 2022 na kupuuzilia mbali madai kuwa yuko kwenye karata za naibu wa rais William Ruto. Huyu hapa Stephen Leto na tathmini ya Kalonzo.
Ni wakati wa kutafakari kwa kinara wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Miaka inazidi kuyoyoma na parapanda ya safari ya Ikulu imeanza kusikika. Musyoka mwenye umri wa miaka 66 anatudondolea azma yake baada ya kumuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga mwaka wa 2013 na 2017 kama mgombea mwenza. Kalonzo sasa amechoka.
Safari hii hakuna mambo ya kusitasita ama kufanya coalition hii na hii. Kama hiyo coalition haita mwisho wake, mwisho kielelezo kiwe ni kwamba Kalonzo atakuwa katika ballot box. Hata kama msimamo tumeweka wazi, lakini lazima mazungumzo yafanyike, mazungumzo ambayo itazingatia umoja wa kitaifa na kuzingatia vile vile wakati ambapo uongozi umejitokeza wazi kwamba ikiwa ni wakati wa Kalonzo Musyoka 2020, hata kama ndugu yangu atasema tusupport mwingine huyu, na nitauliza nitasupport ndugu yangu Raila Odinga mara ngapi? Kwa mfano, haiwezekani. Ikifika wakati kama huu, pengine wakati mwingine unaona Tanzania Samjemi, kwa heshima zote, wacha tuachane, kila mtu aende kivyake.
Na iwapo chama cha Wiper kitamfuta Odinga kutoka usoni mwa Kalonzo, wachanganuzi wa kisiasa wanadokeza kuwa maji ya Wiper yalitoka kwa naibu wa rais William Ruto, ila Kalonzo anakana vikali.
Sasa kufanya kazi na naibu rais, na mimi nimesema nafanya kazi na Uhuru Kenyatta, ni kama kuleta matatizo ya kimafikira. Mimi nafanya kazi na Uhuru Kenyatta. Uhuru akija sema fanya kazi na Ruto, tutazungumza. Lakini wazi, mambo yaliyo wazi kwamba ni wazi wazi ni kwamba tunafanya kazi na Uhuru Kenyatta.
Katika mahojiano ya kipekee na runinga ya Citizen siku ya Ijumaa, kiongozi wa ODM Raila Odinga alidokeza kuwa muungano wa NASA ulivunjika uliposhindwa kwenye uchaguzi. Hata hivyo, kulingana na naibu wake Odinga katika muungano huo, bado kisheria muungano huo uko thabiti, na iwapo chama cha ODM kimejiondoa, basi vyama tanzo vitatu vitaendelea na injili hiyo.
Tuseme kwa mfano Wiper ikijitokeza sema sisi tutataka mambo ya NASA, waliosalia wataendelea na NASA hadi 2022. Okay? Lakini vyama vitatu vikiungana, na hiyo tumeweka wazi pale, tuseme kwa mfano Wiper, Ford Kenya na C. Tukisema tunavunjilia mbali NASA, basi itakuwa NASA imevunjiliwa mbali. Lakini kwa sasa hakuna ambaye amesema, sijasikia moja, ijapokuwa tu katibu mkuu wa ODM alikuwa anaongea kivyake, sijui kama alikuwa amebarikiwa na kiongozi wa chama chake. La, so hatujaketi tukazungumza juu ya kuvunjilia mbali NASA.
Aliyekuwa makamu wa rais kuanzia mwaka wa 2008 hadi 2013 akisema kuwa mwaka wa 2020 taifa huenda likaelekea kwenye kura ya maamuzi kutekeleza ripoti ya BBI.
Sioni kama kutakuwa na maana yoyote kusongesha swala hili, na vile ambavyo naona mimi, na watu wasiogope. Kuna jambo katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi Francis Atwoli alizungumza, akakemewa pale, akapigiwa makelele pale Bomas. Aliona kwa muundo wake kuwe na muundo fulani wa executive, na ilikuwa maoni yake ya? Ikiwa kwa mfano huo mfano aliotoa Francis Atwoli wa kuwa na rais, naibu wa rais, prime minister na manaibu wa prime minister wawili, kwa mfano, kama hilo litakuwa ndilo swala hilo linahitaji kura ya maoni, kwa sababu inaenda kwa call of the constitution itself ya 2010, what it provides. If you want to touch that basic structure, unaenda Kura ya maoni, referendum. Yule ambaye kwa maoni yangu atakuwa waziri mkuu awe ni yule ambaye atakuwa kiongozi wa chama kilicho na wengi kwa bunge, ama awe kiongozi wa coalition, muungano wa vyama ambavyo itakuwa na wabunge walio wengi. Huyo basi anaweza kuwa mwenye mamlaka. Kwa hivyo rais akimteua huyo, anamteua mtu ambaye anaweza pengine wakagawa mamlaka kwa njia moja au nyingine. Wakenya hawataki mtu totalitarian, imperial presidency. Tumesikia mambo hayo. Unasikia hayo bwana?
Kinara wa Wiper akisisitiza kuwa hajababaishwa na hatua ya magavana watatu kutoka Ukambani, Charity Ngilu, Kivutha Kibwana na Alfred Mutua kuungana na kinara wa ODM Raila Odinga katika mchuano wa uchaguzi mdogo Kibra. Kalonzo akitaja upinzani wa magavana hao kama kelele za chura ambazo hazitamnyima kunywa maji.
Ng'ombe kama anaenda kukunywa maji, hawaogopi sauti ya vyura. Kutakuwa vyura vingi. Nimekujibu kisiasa. Na hivyo hiyo sauti ya vyura haiwezi kuwazuia ng'ombe kunywa maji. Na kila mtu ako na haki ya kupiga sauti yake, kelele zake vile jinsi anavyojua. Pengine anaweza kufanikiwa, pengine hawezi kufanikiwa. Mimi niweka wazi kwamba wafuasi wangu wanajua I like liberty ya akili, political thought. Mimi sio mtu wa kulazimisha mtu afanye jambo lolote. Sitaki kulazimisha.
So tukiona Kivutha Kibwana akisema Honorable Kalonzo ende nyumbani, tukisikia Mutua akisema Kalonzo niachie hii sasa.
Ni haki yao, ni haki yao. Vyura, hiyo sauti ya vyura. Sauti ya vyura kabisa. Kwa sababu tofauti mashinani, tofauti kabisa. Na mwaka ujao tutaimarisha chama cha Wiper, sio tu Ukambani, Kenya nzima. Na tutafanya pia uchaguzi wa mashinani because we need a new engine pia. Ili tujikaze. Tutajikaza moyo, tutajipiga moyo konde, bila kuogopa, bila fitina, bila dharau, okay? Na tutasonga mbele.
Tulipokuwa tukiendelea na mahojiano haya nyumbani kwake Kalonzo Musyoka, kifo chake Charles Rubia kikagonga vichwa vya habari.
Tunawapa pole jamii na marafiki, na tunajua kwamba mzee Rubia alikuwa mstari wa mbele kupigania mabadiliko na miumbile ya kisiasa ya nchi hii pamoja na aliyelala Kenneth Matiba na wenzake. Kwa hivyo hao ni mashujaa ambao ni lazima tuwakumbuke na tunasema pole sana.
Mwanasheria huyu hata hivyo ana mawaidha kwa Wakenya, akiwataka Wakenya kuwa waangalifu zaidi wasitapeliwe na wanasiasa. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.